Amani.
Amen.
FARDC hapa vita inazunguka. Ni Rumangabo kumasera. Hatuwezi kukubali mtu mwenye hayuwe jeshi ni nini aendelee kuwa ndani ya waraia.
Simwache fujo.
Mnanisikia vizuri?
Ndio.
FARDC wale wa vijana Foka Mike alikuwa anazunguruka dawa hapa. Foka Mike mimi namjua.
Ndio.
Foka Mike nilikuwa naye Masisi.
Ndio.
Foka Mike ni colonel, no?
Ndio.
Alienda jificha mu député hizo kwenye aliona buku mkati.
Ndio.
Na hii alikuwa anazunguruka hapa analokota babiana, anabalitia mkamio, anafilima anatuma video Kinshasa, kwa sababu Kinshasa Tshisekedi na wale bandugu yake bote wakinua banapendaka ile mavideo.
Mm. Mm.
Sasa wakati bakasha banazituma ndio banafungula mchuzi ikui.
Ndio.
Ndio venye alikuwa anafanya, alikuwa akipakia wale watu kwa kama kamio anatuma video, wanasukuma franga. Sasa anafika Windi, kila mtu anaenda kwao. Na yeye amepata pesa. Mnasikia mzuri?
Ndio mkuu.
Ndiyo papa.
Hiyo ni exploitation de l'homme alors. Mnasikia mzuri?
Ndio.
Na wale babiana bamoya balokota bunduki, haiwe kupigana, haiwe ile bunduki inatumika namna gani?
Wale wanatutesa wale baba.
Ndio wenye unakuta wako wanakuja kuiba na hiyo
Walitesa wale.
Jana walitusumbua huku sana.
Tesa mbaya sana.
Lakini muda ilikuwa ndio hii, ile yamepita, si ndio?
Ndio.
Ile yote yamekwisha. Ninachowaomba ni kwamba niko na insiste sana.
Ndiyo papa.
Si mnaona mko nje, kuna wenzenu wenye petete alifunga nyumba haiko pale mpaka alienda kwa jirani yake mwingine.
Ndio. Ndio.
Mwache kwenda kuvunja nyumba ya jirani wako. Unasikia mzuri?
Ndio mkuu.
Yule jirani wako ameteseka vile vile kama wewe.
Ndio.
Sasa kwa nini kwenda kuvunja nyumba yako?
Kutafuta maisha baba. Ndio.
Eh? Viko nimeona, mimi natoka kule kwa Baraseribi naona.
Kule watu waliteseka sana baba.
Kama haiko hapa mimi nawaambia isikue sasa.
Ndiyo papa.
Ndio baba.
Haiko vile?
Ndio.
Kama haipo isikue.
Ndiyo baba.
Tulikuwa tunalia mkuye, tulikuwa shateseka baba.
Ndiyo.
Na nyinyi wa vijana mwache uoga.
Ndiyo. Ndiyo.
Hawa wa vijana kubwa wenye mnashinda miaka. Huyu na miaka 19. Ameamua kuacha baba na mama na kuja.
Ndiyo.
Nyinyi wagomboe wa ndugu. Na nyinyi wa vijana mkuje. Toa uoga.
Ndiyo.
Haiko vile?
Ndiyo.
Ndio baba.
Bazalendo ba 12 ans walikuwa wanawaikalisha chini hapa. Bongo.
Walicheza la sie mbaya.
50,000 francs. Sasa mimi nawaomba vijana mkuye tuweke nguvu pamoja kwa sababu revolution inaomba nguvu.
Ndiyo.
Mnataka turudilie hapa tusiendelee.
Hapana.
Hapana.
Objectif muendelee
Tufike Kinshasa. Tufike Kinshasa.
Mpaka Kinshasa.
mpaka kule,
Kinshasa papa.
Kama kusudi tuende Kinshasa.
mwende
Inabidi wa vijana sasa.
Ndiyo.
wanatutesa hapa.
Mko tayari mkuje kufanya jeshi?
Tuko tayari papa.
Wengine wakuje wafanye jeshi.
Ndiyo.
Wengine wakuje wafanye kazi ya politiko militaire.
Ndiyo.
Mkuu wa polisi mkuu anasemea magumu ya.
Antuka ndio vita inakuwa juu uone Mkristo ni nani?
Ni hatari. Basi mwele sauti.
Yesu. Jambo ba mukwe. Muko bien.
Sasa hii chakula yote ilikuwa ngali mu prison.
Si ile juu njo batoka ma 23h habakutoka na kitu.
Ah, ndiyo.
Ma 23h njo kwanza balikuwa wanashindwa enea kumulango, ndio sasa wanaenda wanatobola tobola mama njanja.
Ah, oui.
Ema tulikuwa tuko munyumba tuko nasikia siku wanasemea hapa mwana piga magoti anashukuru, si mimi ndio natoka mwa hii kiboro.
No, vyote vitaenda.
Batafikia pale kabisa. Kule kuba kubwa kulikuwa ngali ki sept personnes. Ase ni bambali abezi yo kwenye banaweza onole mama naenda himatela yake.
Njoko balianzia ku.
Ona anavala nguo ya Maria ya Yesu kabisa, mimi anaenda iba matela.
Yo. Angalia sau mama wa bubu. Ona sau huyu mere. Si anaonekana tu kameme anenda tu juu ya roho mubaya.
Ha?
Ni watu wazima,
Ono mama vraiment, ono.
ni watu wakubwa.
Hmm?
Bo kwa wenye bako wanatwala juu ya njala juu kabisa, kwa mwelabu iko munyumba hana hata ta nama ya bunga.
Njala wapi? Mbona tuyafata posho mzima mu manyumba? Ha?
Antuka leo mtapata vya mtapublier sana.
Sio mnamuona pale gisi iko anatoka mjipe yake ile iko chargé na opération mbo iko pale na vikosi yake yote njoo ile pale, tuko mu niveau ya plaine mpaka Nyanguzi asikie habari leo kama elema zinaingia force ya CNPSC moto kwenda mbele. Leo ni dimanche, eh? Tuko hapo. Ah, huyu tuna bana muita mzee komanda Mwami wa Bitu. Sawa mzee. Huyu anaitiwa mzee Mshumbazi. Sasa yeye yuko chargé na manake, ukipenda chale ya kila aina na kunywa mai ya kila aina ni huyu mzee wetu hapa. Mzee unasema aje? Mambo yako sawa?
Nafikiri hapa njo ngoma.
Mzee naona uliacha kitambala yetu.
Makalite yote tunaambia watu waache kwenda Burundi. Hapa tunaleta amani.
Amani baba. Sasa kitambala yako unaiacha wapi mzee?
Iko kuonyesha kama ni nguo mweupe.
Chargé na munition na chargé na cabine technique ya Kilozi. Bitu iko sawa. Okay, asante sana.
C'est l'entrée du M23 à Bukavu, applaudie par toute la population. Ici, nous sommes précisément à Bwindi, commune de Bagira. L'entrée, c'est-à-dire qu'ils ont déjà passé Kavumu et ils sont bel et bien entrés dans la ville de Bukavu. M23, voici les cortèges du M23, applaudis par la population qui pillait la Bralima. La population est en train de piller l'entrepôt de la Bralima. Et voici le M23 ce matin qui fait son entrée dans la ville de Bukavu, applaudi par la population. Voilà, c'est ça l'information.
Voilà, ils ont fait leur entrée dans la ville de Bukavu, direction gouvernorat de province, les institutions, voilà. Ils sont dans la ville de Bukavu désormais. Voilà, c'est confirmé, confirmé, confirmé. Ils sont à la botte, capitale de la province du Sud Kivu. Voilà, ils sont en train de se diriger vers le gouvernorat de province, là où il y a toutes les institutions de la province. Voilà, c'est confirmé. Merci. Nous sommes dimanche 16 février 2025, Bukavu, ville de Bukavu, voilà, elle est passée entre les mains du M23.